Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni msafara wa kundi lenu pendwa la Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin, ikiwa leo tarehe 24 za mwezi wa 5 mwaka 2026 ni ziara ambayo tumeifanya ya kidawa tangu asubuhi saa 2 tumetoka Markaz, tumeelekea Kabezi.
اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله. اللهم صلوا على محمد وعلى آله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa huwa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala hudahu ila yaumiddin, amma ba'd. Ashimwagize Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nyene impuhwe, Allah nyene inganje. Amahoro n'imigisha vy'Imana bisakare ku ntumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, we n'abasangirangendo biwe n'abazakurikirana imigenzo sunna gushika ku munsi w'umuhero. Banje nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yotubangikanya nabo, Allahumma amin.
Naam. Mheshimiwa Shehe wetu Bizimana Zuberi, Mheshimiwa Sheikh Ismail Gogos, shehe wetu wa nje, lakini mara nyingi anakuwa hapa Burundi, akiwa hapa. Mheshimiwa Sadi Ahmed Sadi ukiwa hapa, waheshimiwa wote mliokuwa hapa, kila mmoja kwa cheo ambacho Mwenyezi Mungu alichokimpa. Karibuni tena katika mji wetu huyu wa Mugere. Karibuni katika komini ya Kabezi. Mwenyezi Mungu awalipe dunia na kesho akhera. Mko hapa kwa siku ya leo ili kuja kutembea katika zone mbili, zone ya Kabezi na zone ya Ruziba, ili kuja kuona wajane wa maskini na mafakiri na mayatima, kwa kuja kuwafariji, kwa kuja kuwapa moyo, kwa kuja kuwapa upendo na mshikamano ambao mmekuja kuonesha katika shirika hili la Kiislamu. Kwa kweli mmefanya kitu kikubwa. Wengi wanazoea mayatima, wengi wako katika maorfelina, mayatima wengi wako katika manyumba, ni wengi paraporo wale ambao kwa kwenye maorfelina wanapataga mbalimbali masadaka, lakini hawa manyumba wanakuja kupewa furaha na nyinyi.
Anje nsanzwe ndongoye abakina mama bo mu Kabezi. Hanyuma turashimye kubona twaronse abageni baza kudushikiriza aka gafashanyo. Nukuri n'iteka rinini iwacu ngaha mu Kabezi ku musigiti wo kuri Masjidi. Hanyuma tubasabiye imigisha n'imihezagiro ku Mana, aho bakuye umwe wese Imana imwongerereze. N'uwundi munsi muraza mudufate mu mugongo, ntawe turishikana, araborohereze no mu rugendo no mu ngo zanyu zo.
Na moja kwa moja bado tukiwa tuko hapa ni Ruziba. Alhamdulillah, hii ni sehemu ya pili ambayo juhudi zote hizi ambazo unaona hawa ni wa kina mama kwa wanamume. Tayari tumefika na tumeona kituo cha watoto mayatima, kadhalika zawadi mbalimbali ambazo zilizokusudiwa zote zimekabidhiwa hapa katika siku hii ya leo. Kumbuka kwamba ziara hii ina matukio kadhaa ambayo hili ni moja katika tukio hili la pili. Al Huda TV Burundi nitaendelea kumulika na kukuonesha matukio yote ya Kiislamu ambayo yanayofanyika hapa katika nchi yetu hii ya Burundi. Nataka nimtazame angalau nimpate mmoja katika wanakundi hawa, anaweza angalau akaripoti akatuambia kile ambacho kinachoendelea hapa katika hii siku ya leo. Kama nilivyokueleza, na nitamtafuta mmoja katika wanamemba wa kundi hili. Bado tukiwa hapa katika kituo hichi cha watoto mayatima, kinapatikana hapa ni Kabezi. Tuko mbali kidogo kama dakika 35 kuweza kufika Bujumbura, lakini alhamdulillah nimempata mmoja, atajitambulisha na atajibu angalau machache kupitia Al Huda TV Burundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongera kwa stara namna gisi ulivyo, tayari unawakilisha nembo nzuri ya Uislamu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wangekufahamu jina lako na una miaka mingapi katika kundi hili?
Naitwa Asiati Mohamed, nina takriban miezi 6 kwenye kundi hili.
Ipi faida mbili ambazo zinazopatikana katika kundi hili?
Tunamshukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili tuna kheri nyingi sana, tumeshasaidia watu wengi sana. Kikubwa tunasaidia watu, tunajitoa kwa ajili ya Allah.
Ni wazi kwamba mwitikio ulikuwa ni mkubwa, magari yalikuwa mengi, mmeshindikizwa pia na mashekhe. Furaha yenu kwanza ni ipi nyinyi kama wanamemba wa kundi hili kuona kwamba hii tarehe ya leo jambo hili limekwenda katika asilimia kubwa mpaka kufikia hapa?
Kwanza tunajishukuru sisi wenyewe wanajamii Nusra Muslimina, tulikuwa tunafanya publication ya kila kitu gisi kilivyokuwa kinaendeka, tulikuwa tunafanya mahojiano mengi na tuliarifu mashehe, alhamdulillah wametuitika. Ni furaha kubwa sana kukamilisha siku hii ya leo na kuitoa sadaka zetu. Allah tutakabalie sadaka zetu.
Ombi lako kwa wanamemba au Waislamu ambao wanaokutazama leo?
Ombi langu ni kwamba wajitolee kwa ajili ya Allah. Watu ambao wana uhitaji ni wengi sana, mayatima ni wengi sana, sio kule tu sijui Kinama wapi, kuna sehemu nyingi sana ambapo kuna mayatima ambao hawajiwezi, yani wajitolee kwa ajili ya Allah.
Kwa tathmini fupi ya kuweza kumalizia Biasia, namna ulivyoona mwitikio na namna ulivyoona matukio yote ambayo tulianzia sehemu ya kwanza, tumekuja hapa katika kituo hichi cha watoto mayatima, lakini bado tena tunaenda katika masjidi nyingine ambayo ni ya Ruziba. Natamani kwanza utuambie uzito ambao unauona, sababu kila jambo licha limekuwa leo ni lizuri, lakini uzito gani ambao mmekutana nao katika hii safari?
Kiufupi hatujaona uzito wowote, alhamdulillah. Tumepanga kila kitu kwa uwasihi wetu na sadaka zimekuwa nyingi, tumezigawa ipasavyo insha Allah, lakini uzito wote sijaona kabisa. Tunamshukuru Allah.
Inshallah.
Na baada ya Kabezi tumekuja hapa Ruziba tukiwa tunazitoa sadaka za mtaji kwa wajane ambao hawajiwezi 10. Wakadhalika vile vile tunatoa sadaka kwa mayatima na wale wasiojiweza. Haya tunayafanya kupitia kundi lako la Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin. Ndugu yangu, ungana na sisi ili tuweze kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana katika kumtumikia Allah ndiyo kufaulu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.